Jamani, kina mama wenzangu, habari zenu? Mmeamka salama, mko poa? Kuna kitu nilitaka niwaambie. Maisha ni kama vidole vya mikono. Vidole vya mikono kuna kirefu, kifupi, vinazidiana. Ndiye jinsi na maisha yanazidiana. Kila mtu ana maisha yake na maisha yana utofauti. Mungu hawezi akatupa sote, nani atafanyia kazi mwingine? Lazima Mungu aweke utofauti, kuwe mwenye pesa, kuwe maskini, sababu maskini amtumikie tajiri. Jamani, turizike na maisha Mwenyezi Mungu anatupa, tuache jealous. Usimchukie mwenzio kisa maisha. Eh? Unamchukia mwenzako anacho, unamwombea dua mbaya. Kwa nini ufanye hivyo? Hujui nani atakaye kusaidia, labda ule kafanikiwa ni sababu ya kupata msaada kwake. Jamani, acheni jealous, pendaneni binadamu. Maisha tunapita tu, hapa ni muda, hapa tunapita ni muda jamani, tuache roho mbaya, tuache jealous. Si vizuri kwa kweli, wala si ungwana, wala si ustaarabu. Lazima maisha yazidiane uzito na tukubaliane na matokeo, sababu anayepanga ni nani?